Wengi wanashindwa endapo akioa mke mmoja almost miezi miwili mitatu, wanashindwa kuhimili mikiki ya maisha. Labda kuna neno gani ambalo unaweza ukawaambia waweze kujifunza, au na mbinu gani ambazo unaweza ukawapa waweze kudumu na ndoa zao?
Cha kwanza kabisa, ili kutaka kudumu na ndoa yako uwe mwaminifu. Yaani uwe mwaminifu kwa mke wako na uwe mwaminifu katika jamii. Utakapokuwa umeaminika na mke wako, ndoa yako itadumu, kwa sababu atapokuamini tu mke wako itakuwa sio rahisi kuivunja ndoa yake. Ila kama utakuwa sio mwaminifu, ya lazima ndoa yako muda wote inaweza ikavunjika.
Kwa vijana ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Kitu nataka kuwaambia baba, kwa wale ambao bado hawajafunga ndoa, inatakiwa wafunge ndoa. Wafunge ndoa kwa sababu ndoa ni jambo la muhimu na ni jambo ambalo kwa linasisitizwa kila dhehebu linasisitiza kufunga ndoa. Ila kama watakuwa na uwezo wa kukaa na wanawake kuanzia wawili, basi wafunge ndoa na wanawake wawili. Kwa sababu unapokuwa na mwanamke mmoja, sio kwamba utakuwa umemaliza tatizo. Utakuwa bado umeendelea kutengeneza tatizo lingine. Mwanamke mmoja ni mzuri katika maisha ya ndoa, mkiwa mmekaa vizuri na mnapendana. Ila endapo kama atakuwa na changamoto yule mwanamke mwingine, utakosa sehemu nyingine ya kwenda kupumzika. Kwa kila siku utakuwa ni mtu wa shida tu, utaendelea kuumia. Ila kama utapokuwa na mwanamke na wanawake wawili, mwingine akiwa na changamoto, mwingine hawezi kuwa na changamoto, utapata sehemu ya kwenda kupumzikia. Ni hilo ambalo nilikuwa naambia watu ambao wanahitaji kufunga ndoa.
Sasa hivi imekuwa ni ngumu sana, yaani mwanamke kuolewa, yani akishaolewa alafu akaongezewa mke mwingine, imekuwa ni changamoto kubwa. Ni ushauri gani ambao unaweza kuwapa wao kama wanawake?
Kwa upande wa wanawake, kitu ninachotaka niwaambie, maisha ya ndoa cha kwanza ni uvumilivu kwa wanawake. Ukiwa mwanamke mvumilivu, hata ukisikia mume wako anataka kwenda kuoa, ukiwa umekwisha olewa au ukiwa unataka kuolewa, ukisikia mume wako anakuoa lakini anahitaji tena kuoa mwanamke mwingine wao wawili, cha kwanza ni uvumilivu. Ila kama atakuwa hana uvumilivu, hataolewa kwa sababu mume wake kitu alichokipanga kwamba anataka kuoa wanawake wawili, na yeye na wewe hutaki kuvumiliana na hicho kitu. Kwa hiyo lazima yake utashindwa. Kwa wanawake tunataka kuambia kwamba wawe wavumilivu. Ukishakuwa wavumilivu, nadhani kila kitu kinakwenda sawa. Kina mama wengi sana hawapendi kumshirikisha mume wake au ndugu yake, kwa mfano mzazi. Hata mzazi pia anaweza kukupoteza. Mume ndio mtu ambaye kwa anaweza akakushauri jambo ambalo kwa likakaa sawa. Sasa utakataa na itakuwa ni ngumu, kwa sababu ukihisi tu mume wako anataka aoe mwanamke mwingine, au ukisikia kwamba mume wako sasa hivi ana changamoto anataka kuoa mwanamke mwingine, unakwenda kumwelezea shoga yako. Unapoanza kuongea na shoga yako, ndipo anakukatisha tamaa na anakuvunja, na ndio atakaye kuvunjia ndoa yako. Ila kama utakuwa umesikia mume wako anaoa afu ukamuuliza yeye mwenyewe na akakujibu kama jinsi nilivyosema, neno la uaminifu, akatengeneza uaminifu kwako, itakuwa ni jepesi sana kulipokea, kwa sababu hautolitoa ndani ya nyumba. Hilo neno itakuwa yazungukia ndani kwa ndani, haitakuwa haijatoka nje. Na itakapotoka nje lazima liharibike tu, kwa sababu hakuna mtu anayependa maisha yako, hususan kwa wanawake.
Mafanikio yako kimaisha kipindi huko unaishi wewe mwenyewe na sasa hivi baada ya kuoa wanawake watatu kwa mpigo, kwa takriban saizi mwaka mmoja unaishi nao, mafanikio yako ya kimaisha yakoje?
Maisha yangu, mafanikio yangu ya kimaisha kweli namshukuru Mungu. Yaani siku hadi siku inavyozidi kwenda, mafanikio yangu yanazidi kuwa juu. Yanazidi kupanda, namshukuru Mungu. Ndio maana nikasema hapo awali nilikuwa sina nyumba. Nilikuwa sina nyumba ya kukaa hawa wanawake wawili. Nilikuwa na nyumba moja ambayo kwa nakaa bi mkubwa, lakini sasa hivi tayari ishapatikana hii. Na nyingine ipo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wataendelea kunifuatilia katika mitandao za kijamii, watakuta tena kila mwanamke anakaa kwenye nyumba yake. Kwa hiyo mafanikio kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, yanakwenda sawa.
Wale wanaoogopa kuoa kwa sababu ya hana kitu, unaweza ukawaambiaje?
Kwa kweli Yaani kama unaogopa kuoa kwa sababu hauna kitu, unajichelewesha tu mwenyewe. Kwa sababu kila binadamu au kila mwanamke utakayetaka kumuoa, yeye mwenyewe kwanza unamkuta ana akili zake timamu na amekamilika. Na ndio maana serikali walilichunguza hilo swala, wakasema kwamba haki sawa 50 kwa 50. Kwa hiyo hata bila wewe kuwepo mume wake, huyu mwanamke hata usingemuoa angeendelea kuishi tu, akala na akavaa na maisha mengine akaendesha. Kwa hiyo unapokuwa umemtoa kule umemleta hapa, kuna kitu tena anatoka nacho kule kwao anakuja kukileta kwako. Ukichanganya cha kwako tayari mmetoka hapa mlipo, mmetengeza sehemu nyingine. Kwa hiyo usiogope kwa sababu hauna, hapana, ila tu jua kwamba huyu uliomleta una malengo naye gani. Mnapokuwa mmezimea zile changamoto, huwa mkikaa chini mnazungumzia kitu gani? Kile kitu ndicho ambacho kinaweza kukufanya wewe utoke katika hali ulionayo kwenda katika hali nyingine. Na washauri wasiogope changamoto ya kuoa wake wawili au watatu kwa sababu hawana kipato. Waoe, na baada ya kuoa ndio wataona sasa, je, wanaishije? Atatafuta yeye mwenyewe na atachunguza kwamba kipindi kile alikuwa na mwanamke mmoja, na sasa kama alikuwa anavaa suruali moja anaweza kuongeza nyingine, na kama alikuwa anashindwa kununua suruali kipindi kile alikuwa yuko peke yake, na hata kama akiwa wanawake wawili atashindwa kununua suruali. Ila kama atatuliza kichwa akamsikiza yule mwingine aliyekuja akachanganya na akili yake, kiukweli atafika mbali katika maisha.
Kwamba wanawake wanakuja na baraka.
Sio baraka. Sio baraka. Mwanamke haji na baraka. Ila kitu ninachokiamini ni kwamba yeye mwanamke akiwa sehemu yote ile, hata akiwa kwao au akipanga chumba chake, akiwa Msimbe, ana uwezo wa kuendesha maisha yake. Sasa jiulize sasa, ameweza kuendesha akiwa kwake. Akiwa kwako anaweza kushindwa kuendesha maisha? Ni kwamba inawezekana uwepo, inawezekana usiwepo, inawezekana. Sasa chukulia hicho kitu, maisha yake peke yake ameendesha, alafu chukua na maisha yako peke yako umeendesha. Mkichanganya kila kitu kimoja, kwa unakuta mnatoka sehemu ambapo mliopo na kwenda sehemu nyingine.
Una neno gani sasa ambalo ujumbe ambao unataka kutuma kwa jamii ya Watanzania na wale ambao wanakufuatilia?
Jamii ya Watanzania na wale ambao kwa wanifuatilia, kitu nataka kuambia, wale kwa jua wachana wake zangu watatu, naomba waendelee kunifuatilia kiukaribu. Waendelee kunifuatilia kiukaribu kwa sababu mimi Mpandaini mwenyeji, napatikana kata ya Kawajensi, kata ya Shanwe, mtaa wa Kivukoni. Ukifika hapa ukiulizia kwa Asumani Juma Yengayenga utanipata. Namba zangu za simu zipo, ukinifuatilia unaweza ukanihoji kwa njia ya simu. Kwa hiyo utapata uhakika ambao kuwa sio ule wa kusikia mtaani, utapata uhakika moja kwa moja.
Kwa kipindi hiki ambacho mmeishi wewe na mke wako, mmeshafanikiwa labda kupata mtoto au kuna wanawake ambao wana ujauzito mpaka sasa hivi?
Ndio. Nikutana na changamoto nyingi. Kuna mke wangu alipata mimba, pata ujauzito, bahati mbaya mimba ile ikawa na matatizo, kaenda kafanyia operation. Hapo yule mtoto akarudi bi mkubwa huyo. Kwa hiyo mpaka saizi ana mshono. Kwa hiyo ni changamoto ambazo kwa nilizokutana nazo. Lakini bado huyu mwingine ambaye ni bikati ana mtoto size tunaye. Huyu bi mdogo na yeye ana changamoto zake za kuugua. Kwa hiyo tayari nishapata mtoto na tayari nyumba nyingine ishaharibika. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoendelea kuishi, na yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Utakamilisha wale wanne au utabaki tu kwanza na hawa watatu?
Kuoa wanawake wanne nitaoa, nitakamilisha. Kwa hiyo wao wanaelewa kwamba nitaoa, ila sio leo, sio kesho, muda ukifika nitaoa. Kwa sababu lengo ilikuwa ni wanawake watatu. Ila swala la kukamilisha lipo. Ila lengo langu ilikuwa ni niwe na wanawake watatu. Sasa nao
Kwa hiyo saizi umesharidhika kabisa saizi na maisha unaenda vizuri kabisa.
nimeridhika na nina furaha kubwa sana.
Furaha uliyokuwa nayo sasa hivi na kipindi cha nyuma ilikuwaje?
Tofauti yake ni mkubwa sana.
Tofauti wake mkubwa sana. Kipindi cha nyuma nilikuwa na furaha ambayo ni ya kawaida, kwa sababu nilikuwa ni mzima, nakula, navaa na mambo yangu kidogo naweza nikaendesha. Lakini sasa nina furaha ambayo ni kubwa, kwa sababu hata nikisema nitoke hapa nyumbani kwangu, na kisha nyumbani kwangu kuna usalama. Sitomwachia mfanyakazi wala mlinzi. Hapa atabaki mke wangu kama vile mlinzi na ndio mwenye nyumba. Nikisema nitoke nitatoka mwanamke mmoja. Kwa hiyo nitapokwenda nitapata kuwa salama na ninakotoka bado ni salama. Kwa hiyo mimi nina furaha tu sana.
Okay. Na furaha ya kutosha.
Furaha, yani furaha ya kutosha na amani ipo. Kwa sababu sitomwacha mlinzi kwamba ipo siku sisi hatupo ataondoka na hela za ndani aondoke. Akiondoka mke wangu hawezi kuondoka na hela zangu wala aondoka wala hawezi kuiba TV. Hapana. Kwa hiyo najua nyumbani usalama upo na ninakokwenda usalama upo. Ndio furaha nilionayo.
Okay, sawa.